Alikuwa ni Mungu. Haleluya. Sasa Adamu na Hawa walikuwa wanakaa wakijua kwamba siku Mungu ataonekana itakuwa kifo kimefanya nini? Hivyo ndio ilikuwa. Kwa najua tu kwamba Mungu akionekana kifo imekuja. Na sasa shida yenye ilikuwa, wapendwa, heri sisi saa hii. Maana saa hii mtu hata kama anakaribia kukufa anajua kaburi vile inakaa. Anajua vile huwa anasika mtu. Hata unaweza kuwaza hivi, nikikufa, mimi saa hii nawaza nikikufa saa hii, najua saa hii nikikufa tu pa. Najua huko Samaria watakuja watu kama 10, wanasema apostle mpaka twende tuzike. Haleluya. Hiyo najua tu wazi, lazima watu si chini ya 10. Unajua, unaona sasa najua hapo habari ya kifo. Tena najua kaburi. Mimi saa hii nikikufa ninajua wazi ya kwamba mimi matanga yangu itakuwa ya watu wengi. Maana kuna marafiki wengi. Haleluya. Sasa unaona niko na fununu ya matanga mimi kwa akili yangu. Niko na picha hiyo. Mimi najua saa hii nikikufa sanduku yangu sio sanduku ya chini ya 20,000. Mimi ni mtu wa sanduku ya bei. Hii kitu naijua. Bwana asifiwe. Lakini wapendwa, Adamu na Hawa wakati wanajua kwamba baada ya kutenda hii dhambi kifo kinakuja. Hapa ni kifo. Tukula hii tunda kifo inakuja. Lakini shida ni moja, hawa watu hawajawahi kuona marehemu. Na hawa watu hawajawahi kuona sherehe ya matanga. Hawa watu hawajawahi kuona kaburi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawajawahi kuona sanduku ya marehemu, maana wakati ule hakuna mtu alikuwa amekufa, hakuna kaburi imechimbwa, hakuna sanduku imetengenezwa. Hawajawahi kuona nguo ya marehemu, hawajawahi kuona matanga inaendeshwaje, hawajawahi kuona kaburi. Lakini wanajua kitu kimoja kwamba Mungu akionekana kifo kimeonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kitu kileta shida, nataka nikwambie kwamba wakati unaona mtu anashikwa na ugonjwa unaitwa pressure na stress. Stress ni ile huwa inakuwa ni kitu kama, kwa mfano umetoka huku mbio, wamekufukuza. Na sasa wewe ukatania hii mlango nikipita hivi nitapata huku mlango ingine nifanye nini? Nipite. Lakini wakati unaingia hapa mbio wamekufuata. Hatua ni moja tu ya hapa, wewe uko hapa. Wakati unaingia tu na ameingia, unafika hapa hakuna mlango. Na pia wamekuzingira, sasa umefika wapi? Kwa nyumba. Kuna kitu utafanya? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio, hiyo ndio inaitwa pressure. Hiyo ndio chanzo cha pressure na hiyo ndio chanzo cha stress. Pressure huwa inamaanisha mtu amewaza na amefika mwisho na hakuna jibu. Amefika mwisho lakini hakuna nini? Sasa Adamu na Hawa waliweza kuwaza juu ya hii kifo. Hawajui kifo, hawajui marehemu anakaaje, hawajui kaburi inakaaje, lakini hawajui kifo yenyewe. Hawajawahi kuona mtu akikufa, maana wakati ule hata hakuwa na Abel. Sasa hawajawahi kuona marehemu, lakini wafikiria hii kitu inafananaje, hii kifo itafananaje, na sasa mtu akikufa anaenda wapi? Hawa watu walikuwa wamewaza kitu ambacho hakina jibu. Yaani umefikiria mpaka mwisho lakini hakuna jibu. Hawa watu wakawa wamechanganyikiwa. Mtu alitangulia kupata stress wa kwanza, ama mwenye alipata pressure wa kwanza alikuwa Adamu na Hawa, kwa sababu hawana jibu. Hata wakiwaza hiki kitabadilika namna gani hawaoni. Ikafanya Adam mawazo yake ikabadilika, akawa ako lakini hayuko. Ametengeneza nguo ya majani lakini hata amini kama ako na nguo.